22 hakuna mahali unaenda. Uhuru alikuwa mlevi na amekushinda na akili. Tena ulikuwa unadharau Uhuru, lakini Uhuru na kama saa hii tulikuwa kwa nini ya Kenya ya Uhuru. Tuko kwa tunaona hata mambo ya kupiga kelele.
Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like.
Basi mambo ni kama hivi. Kenya mzigo umeilemea, hakuna wa kuwezesha yeyote kuiokoa Kenya. Kila mahali wanaungua vilio, kila mahali wanasema mzigo umewalemea. Na kwa hivyo nataka uone video hii. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu mzigo umeulemea Wakenya. Wakenya hawajui wafanye nini, kwa sababu mambo ni kama hayo. Angalia vile huyo Mkenya anajaribu kujinyanyua ili aweze kupata mkate. Angalia, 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 angalia kupata ajira, angalia kupata tu mkate, yaani kuwekelea kwa meza, mpaka unakuta mnyama anayetumika amesulubishwa, maana mzigo umemlemea. Kenya watu wameteta kama vile hiyo punda au mnyama amefikia kugoma, na si kugoma kwa kupenda. Kutembea ni shida, kwa sababu mpaka kukula ni shida. Wakenya wana nguvu ya kufanya kazi, lakini wamesimama hivyo. Kukula ni shida, kutibiwa ni shida, makazi ni shida, makao ni shida, kusoma ni shida. Angalia mnyama huyo anataka kubeba kweli, lakini mzigo umemlemea. Wale ambao wako pale wanang'ang'ana na mnyama abebe mzigo, lakini mzigo ni mwingi kumuliko mnyama. Hivyo ndivyo Mkenya mahali sasa hapa tumefikia, amelemewa na mzigo, sio uchumi, sio ushuru, sio matibabu, sio kusomesha. Mkenya maisha yake ni hivyo, anataka lakini mambo ni magumu. Karibu sana, ukipenda niite OYBN Breaking News, ukipenda oh yes Breaking News. Naomba subscribe na ulike, usubscribe na ulike, usubscribe na ulike, na unaweza share kwa sababu ya upendo, tuweze kufumbuana macho, maana Kenya kawaida macho yalipofuka. Tupofuane macho, tuone mbele wa Kenya. Kenya tumelemewa na kusonga mbele. Maskini anaelekea kubaki maskini na tajiri anaelekea kuwa tajiri. Unajiuliza ni kwa nini? Sababu ya tajiri kubaki tajiri na maskini kubaki maskini. Nchini Kenya itabaki mirengo miwili, na wenye kujiweza na wasiojiweza. Ni kwa sababu ikiwa wanaochaguliwa wanaacha waliowachagua na vinywa wazi, kazi ni hiyo. Huyo kijana angekuwa na gari la kubeba mawe yale angeshakuwa amefikisha. Huyo kijana ana bidii, huyo kijana ako sawa na kazi, lakini mnyama yule anayetumia hata kunywa maji ni shida, kula ni shida, Lakini ingekuwa ni gari, huyo kijana angekuwa mbele sana. Angalia, vijana wa Kenya ni wenye bidii, wenye juhudi, lakini basi nguvu za kufanya kazi kama capital, yaani kitu cha kuanzisha biashara wanazozifanya. Hii biashara ni nzuri sana ya kubebea watu mawe wajenge, maana Kenya imebaki na mijengo, lakini chombo cha kubebea kijana huyu hawana, wanampembeleza mnyama, lakini mnyama sio kama chuma. Mnyama anahitaji chakula zaidi, lakini hata akikula mzigo umemlemea. Je, wajuaje Kenya kama imefikia hapa? Mkenya kitambo aweze kujiendeleza, maisha yanateleza kiwango hiki. Nataka kusonga mbele, lakini uchumi umekulemea. Nataka kusonga mbele, lakini ajira kuipata ni shida. Kwa nini? Kelele badala ya kazi. Unaposikia basi, unapotazama haya, usijali ni Kenya imekuwa.
Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like.
Basi ikiwa waliokuchagua kama kinara, walioamka mapema na kukosa chai, wengine hata walilala njaa, waweze kuinua kigogo atakayeweka maisha yao juu. Wengi hawakulala, walilala kama wanakesha ili wachague kigogo au kinara atakayesogeza maisha yao. Mkenya, nani atakayezaliwa ainue maisha yako? Unasikia kila mahali makelele, wale wanasema kigogo lazima aende. Kwa nini waseme waende na wao walimchagua mapema? Wengine wanasema ati akufe. Kwa nini wamuombee maombi kama haya? Inawezaje uliyechagua umtakie haya? Ni kitu gani kinafanya uhemuke? Mkutano uliosangilia kinara, mkutano uliokaribisha kinara, inaonekana ni mkutano wa kumkasifu tena kinara. Mkenya amesema za tosa zimetosa. Umaskini hauna urafiki, njaa haina urafiki. Wakati ndugu yako anataabika, wakati dada yako anataabika, anaweza hemuka na kuongea mambo mengi. Mihemuko ya Mkenya ni kwa sababu ya umaskini. Mkenya ana nguvu ya kufanya kazi, lakini mwenye kumshika mkono ndiye anatafuta. Aliamka mapema kutafuta atakayemshika mkono. Mkenya ainuke kimaisha, lakini badala ya kuinuka maisha, makelele ndiyo hayo.
Unajifanya wewe ni mtu wa Mungu na huku unajifanya uko kwa pastor unajificha. Wakale wanalia, wewe kazi imekushinda. Hata wakale wanalia saa hii wamesema wewe 20.
Nani ameshindwa na kazi mama? Mama, ni nani amekukasirisha? Napoona mama kama huyo kiwazi wazi akinena bila wasiwasi, Kenya mambo sio mazuri. Angalia huyo mama jinsi anavyohemka. Nani atawaambia vigogo ni kubaya? Wache marubano wafanyie Kenya kazi wananchi. Kama vigogo na vinara wangejua ground kulivyo, wangekaa tulivu wafanyie waliowachagua kazi. Lakini angalia, hata kampeni zimeanza. Ndio sababu mehemuko, wengine wakiimba wimbo huu na wengine wakiimba wimbo ule. Kila mtu anawimba anaojua. Mama naye amesema atasema.
Sema wewe 22 hakuna mahali unaenda. Wewe Ruto, Samoei Ruto, wewe kazi imekushinda. Hata wakale wanalia saa hii wamesema wewe 22 hakuna mahali unaenda. Uhuru alikuwa mlevi na amekushinda na akili. Tena ulikuwa unadharau Uhuru, lakini Uhuru na kama saa hii kama wewe 22 hakuna mahali unaenda.
Unasemaje? Unasemaje mama? Mama, ati unasemaje?
Hata wakale wanalia saa hii wamesema wewe 22 hakuna mahali unaenda. Uhuru alikuwa mlevi na amekushinda na akili.
Mama, unasemaje? Unajua unalolisema mama. Mama, ni nani amekukasirisha?
Tena ulikuwa unadharau Uhuru, lakini Uhuru na kama saa hii tulikuwa kwa nini ya Kenya ya Uhuru. Tuko kwa tunaona hata mambo ya kupiga kelele. Tulikuwa tunaona mambo ni mzuri, lakini wewe unajifanya wewe ni mtu wa Mungu na huku unajifanya uko kwa pastor unajificha. Wewe sio mtu wa Mungu. Unadanganya tumeweka ati chakula bei rahisi. Bei rahisi wapi? Wewe umesema
Ati mama, unasemaje? Unajua kilio cha mjane kinamfikia Mungu. Unajua kilio cha maskini kinamguza Mungu. Unajua kilio cha fukara kinamguza Mungu. Mama, unasemaje?
hata mambo ya kupiga kelele. Tulikuwa tunaona mambo ni mzuri, lakini wewe unajifanya wewe ni mtu wa Mungu na huku unajifanya uko kwa pastor unajificha. Wewe sio mtu wa Mungu. Unadanganya.
Unajuaje na wewe sio kasisi na wewe sio nabii? Yaani matendo ndiyo inayosema, sio mdomo. Wakati unamwarifu mtu utamfanyia kitu na akingoja mwaka na mwingine ukose kukiachilia. Wengi wanatabiri pasipokuwa manabii, na wengi wanahemuka kama wahubiri na sio wahubiri. Ni kwa sababu goja goja wanasema imeumiza matumbo.
Tuko kwa tunaona mambo ya kupiga kelele. Tulikuwa tunaona unajifanya wewe ni mtu wa Mungu na huku unajifanya uko kwa pastor unajificha.
Acha mama
Wewe sio mtu wa Mungu. Unadanganya tumeweka ati chakula bei rahisi. Bei rahisi wapi? Wewe umesha kuja kwa manyumba zetu huku naona kama maisha tunapitia. Haya ndio hii mwalimu anagoma. Walimu anzeni tu kugoma. Anzeni tu kama leo, msione kama mjapewa pesa. Ruto ako na pesa ile anapandaga nayo ndege kila siku akienda Kenya za nje. Mgome kabisa wao walimu wapi? Wewe umesha kuja Uhuru na kama saa hii tulikuwa kwa
sikiza, sikiza Mkenya, sikiza, sikiza tena Mkenya. Unapoona kigogo kuna wakati aliinamiwa, kinara kuna wakati aliheshimika sana, na watu walikuwa wanalia machozi walipoona ya kwamba kuna watu wanapingana na kinara. Lakini mbona aliyefanya watu walie sasa tena anafanya walie kwa huzuni? Walilia wakisema lazima wamchague. Sasa si hawalii wamchague, maana wasamchagua, bali wanalia na kuomboleza wakiuliza tulichagua nini? Unapoona wakiongea, ni nini imewapata? Ni nini kimewapungukia? Nani amewakosea? Ni nani atawadhibiti? Nataka muangalie vigogo na vinara wenzangu, Vigogo muangalie waliowachagua jinsi wanavyoongea, hawawatambui kwa jina la heshima, wanawaita kama wanaita watu wa kawaida. Uheshima uliokuwa mbele wakati wa kuwachagua vinara kwa hawa watu ulienda wapi? Maana katika kuchagua walipeana majina mazuri, lakini wakati wa hasira wanatamka maneno yasiyotamkika na mtu anayeelewa.
Yaani tu kama leo msione kama mjapewa pesa. Ruto ako na pesa ile anapandaga nayo ndege kila siku akienda Kenya za nje. Mukome kabisa wao walimu, ape nyinyi pesa zenyu. Hiyo ni mbaya. Ape nyinyi pesa. Kama kiongozi imekushinda, toka kwa kiti tupe mwenye tutapata. Wewe uliwaje mpaka ukaiba kura ya Raila? Saa hii tungekuwa 6,000. Shindwa wewe. Saa hii tungekuwa tunasikia vizuri kama baba amechukua. Saa hii ningekuwa napata 6,000. Umenifanyia mpaka saa hii hata nimeko.
Mambo ni mabaya. Kila Mkenya,
Kupe nini? Nyama. Nyama tumewekea wageni wa Nairobi, unajua ndio hawajakula. Eh, ugali tu na nyama kidogo.
yani Wakenya,
Nikupe nini? Nyama. Nyama tumewekea wageni wa Nairobi, unajua chakula imebaki ni ugali tu na nyama kidogo. Nikupe nini? Nyama. Nyama tumewekea wageni. Chakula imebaki ni ugali tu na nyama kidogo. Nikupe nini? Nyama. Nyama tumewekea wageni wa Nairobi, unajua ndio hawajakula. Eh, hao hawajakula. Hawajakula, imagine. Acha tuwabakishie na wala Kisumu. Matanga ni yako.
sikiza Mkenya anapopatana na mahali kifo kimepiga hodi, anakula ni kama hata kula siku ingine. Hapa ni mmoja kigogo aliweza kuaga dunia, lakini watu wakabwagika kwake, wakasema hawakuli ugali au sima. Na wapo wanapoambiwa nyama ni ya mgeni atokaye mbali, sikia maongeo wanayaongea. Wakenya wamefikia mahali wanaua mtu akiwa hai kwa njia ya kumlaani. Tetezi za mnyonge ni zaidi za mtu akulaaniaye. Huyu mzee anasema githeri hajuani nayo tena, kulingana na kukaswa na maisha, kupata nyama nusu ni matanga, maana hata kununua unga ni matanga, kupata kibarua ni matanga. Ukimwangalia mpaka nguo, na ni mzee baba wa watu, mpaka kujifikishia nguo ni matanga. Yeye mwenyewe anaweza tamani kujifanyia, lakini Kenya imeumizwa kuumizwa. Huyu baba ndio sababu anaamua mahali kigogo amekufia, wanarudikana hapo kama fisi mahali simba ameua ndovu. Wanakaa hapo mpaka matanga yakamilike, kwa sababu ya hali ilivyo nchini Kenya.
Nikupe nini? Nyama. Nyama tumewekea wageni wa Nairobi, unajua ndio hawajakula. Eh, hao hawajakula. Hawajakula, imagine. Acha tuwabakishie na wala Kisumu. Matanga ni yako.
Hivyo ndivyo mihemko ikiwa sio kwa chakula. Angalia, kama sio chakula, mtu anaenda kutafuta ajira kwa njia hii. Kama sio chakula, kama sio chakula, nikufikishie video iliyo bora kabisa hapa. Nisamehe tu sehemu ya hapa. Kama sio chakula, Mkenya anajitokeza kwa hiyo design mpaka apate chakula. Nataka uone ikiwa ajira haipatikani, ikiwa biashara zimekufa, ikiwa kibarua hamna, Mkenya amepata faida ya kibarua ili anasue maisha yake. Niambieni Wakenya, tutaelekea wapi kama design ya kuleta mkate kwa meza ndio hii? Kweli ni chakula anatafuta. Alijifunga akavaa koti vizuri sana, Aliweza kubeba chondo au ukipenda gunia, akajihami bila silaha yeyote, lakini silaha yake ya kutafuta ajira ni mkono. Kweli aliamka kama wengine wanavyoamka, akasidwa atafanya nini aweke chakula kwa meza. Akakutana na gari limesimamishwa kando, akaona hapo imetosha kupata mkate. Swali ni je, kama Mkenya atawekelea mkate kwa bibi yake kwa njia hii, kama atasomesha watoto wake kwa njia hii, si Wakenya kutakuwa kwingine? Nauliza, je, kama kushiba ni njia hii, kama kuvaa na kujenga manyumba ni njia hii, wale ambao wanafanyiwa hivi sio Wakenya. Ni nani hapa asiye Mkenya mwenye kutafuta ajira kwa kubeba kioo cha gari? Mwenye gari ni nani asiye Mkenya hapa? Ni nani wa kulaumiwa katika mambo haya yote? Tusihemke kuhukumu anayefanya kazi hii. Jue kuna watu wanazunguka ambao wanaitangwa walinda usalama. Wakikutana na huyu kijana baba wa mtu, niambie watampeleka wapi? Hii yote ni kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha. Sikiza maneno haya.
Na mimi sitaki moderator kwa sababu unajua hapa tuko kwa madhabahu. Kwa madhabahu ndio mtu analeta shida zake. Kwa madhabahu ndio mtu anakuja kusema mniombee. Kwa madhabahu ndio tunakuja kusema muombee Rigathi Gachagua. Kwa madhabahu ndio tunasema mtuombee sisi kama viongozi. Mnajua mimi na senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa tuliwekwa kwa DCI. Tuliwekwa kwa DCI siku mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ati kwa sababu tumesimama na Rigathi Gachagua. Muendelee kutuombea kwa sababu hata watushike, watufunge, wafanye namna gani. Sisi tutaendelea kusimama hapo na tutaendelea kupeleka Kenya yetu mbele. Mwisho kabisa, moderator wetu, nimekubaliana na wewe. Umesema kitu mzuri sana. Mtu akipatiwa nafasi ya kuweka legacy, aweke ile legacy inafaa. Ndio maana mimi nataka niseme kwa wale ambao tupatiwa nafasi ya uongozi, tukiongozwa na rais na wale wengine, kama umepatiwa nafasi ya uongozi na umeambiwa kulingana na katiba na kulingana na maoneleo ya watu wengi.
Basi sikiza kwa makini.
Wa Taala, nafuata amri ya mtume wangu Muhammad alayhi salatu wasalam. Julete shaitani ni munafiki, John shaitani ni munafiki, Duale shaitani ni munafiki, Ali shaitani ni munafiki. Hawa nakula pesa yatima, pesa walemavu, pesa ya watoto shule, pesa wagonjwa. Naita Muislamu akifika haji nena wapi?
Nataka kusikiza ati unasemaje mzee? Ukiona kabila hii ikizungumzia na kuropoka maneno kama haya, ujua sio kuzuri. Kila upande wa nchi mihemko ya Mkenya ni kumkasifu yeyote na kumkejeli, kwa sababu njaa ikiuma mtu
Pesa wagonjwa. Naita mtume wangu Muhammad alayhi salatu wasalam. Julete shaitani ni munafiki, John shaitani ni munafiki, Duale shaitani ni munafiki, Ali shaitani ni munafiki. Hawa nakula pesa yatima, pesa walemavu, pesa ya watoto shule, pesa wagonjwa. Naita Muislamu akifika haji nena wapi? Maka. Maka pesa naenda kote haramu.
umaskini haujui dini, umaskini haujui kabila, njaa haijui mrefu au mfupi. Kila mahali ni lalama, tetezi. Nani atawasikiza?
Mimi nimezaliwa Nakuru, nimelelewa na Moyale, umesomea Naivasha. Alhamdulillah rabbil alamin. Sisi leo iko Kenya hapa, Shida zote ukabila. Ukabila wote ni tawe. Ukabila nini? Tawe. Shaitani ashindwe. Ashindwe. Sisi mimi nimechagua Raila mara ngapi? Mara tatu. Raila mtu unaenda umeenda huko tumbo yake.
Shetani inatajatajwa iliingilia wapi? Kabila hakuna wakati watu wana mpigo wa ajira. Wanasema shetani ashindwe, lakini ukiangalia hawabagui dini. Wanachotaka ni haki yao waione kwa wazi.
Sisi mimi nimechagua Raila mara ngapi? Mara tatu. Raila mtu unaenda umeenda huko tumbo yake. Mimi naogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sasa inakuwa Ramadhani. Siogopi binadamu zote. Mimi naogopa Mwenyezi Mungu. Ruto kwangu ni mafi. Raila kwangu ni mafi. Mimi natambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalla Jalalu. Jalla Jalalu. Jalla Jalalu. Jalla Jalalu. Natambua. Mimi baba yangu mimi inasomesha kutoka nursery mpaka form 4. Inasomesha dini. Nashukuru kwake. Sasa baba yangu haiko hai. Umekufa kitambo. Shida sisi sasa iko nacho Kenya hii. Leaders wote Kenya wote ni watu ya utapeli, wajambazi, wote ni usaliti kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruto sio Mkristo, Raila sio Mkristo, Duale sio Muislamu, Joho sio Muislamu. Hao wote wajambazi. Allah
Hasi maneno unayasikiza kila mahali, maneno kila mahali.
27 Kenya, Mungu abarikiwe. Sisi wote Mungu tubarikiwe. God bless Kenya. God bless wa Kenya. Kiongozi wetu Mungu.
Basi ni kama hivyo mihemko kila kona la taifa hili. Hakuna dini wakati wa umaskini, hakuna kabila wakati wa njaa. Wakenya wote wanaongea kwa sauti moja, kwa sababu haki ndiyo wanaihitaji. Nani atawasikiza? Au kazi yao ni kuweka kinara na mwishowe kusahaulika? Ni nani anaweza teta akiwa na chakula kwa mdomo? Si baada ya mtu kushiba ni kulala hulala. Mkenya amelemewa na kulala kutokana na kulemewa na maisha magumu. Basi nikahitimize na hili nikijiomba usubscribe na like kutoka kwako, najiomba subscribe na like kutoka kwako. Runinga uipendayo niite Oh Yes Breaking News, machibuko na maaibuko, visa, vituko na sarakasi kila mahali katika malimwengu, na kuacha nikijiomba tukutane next video.
And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. One, let me say, I want to say, let me say, President William Ruto Could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption. The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, moja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo mane. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal.